Mwaka 1991, Nabii Daniel Abodunrin, raia wa Nigeria, aliwaeleza watu kuwa kama ilivyoandikwa kwenye Biblia kuwa Danieli aliingia kwenye zizi la simba na akuliwa kwa kuwa Mungu aliwafunga midomo simba hao. Jamaa naye akaingia katikati ya simba, dakika moja bana, nyingi sana, aliliwa. Abodunrin anakumbukwa kwa utume wake wa miujiza ambao uligeuka kuwa mbaya kwake. Ilikuwa ni mwaka 1991 wakati wageni kutoka maeneo mbalimbali walipokusanyika kwenye bustani maarufu ya mbuga za wanyama huko Ibadan, Nigeria, ili kupata mwendelezo wa miujiza yake aliyokuwa akiifanya. Nabii alikuwepo hapo kwa kusudi moja tu, la kufuatisha moja ya mistari katika kitabu kitakatifu cha Kikristo Biblia, kinachosema kuwa Danieli aliingia katika zizi la simba na kutafunwa na simba hao kwa kuwa Mungu aliwafunga midomo. Abodunrin pia akataka kuingia katika zizi la wanyama hao hatari na Biblia yake, akitaka kuwaonyesha watu kuwa kama ilivyowezekana kwa Danieli katika Biblia, na kwake pia itawezekana. Ukizingatia naye pia alikuwa anaitwa Danieli, kwa hiyo akajua mambo yatakuwa mswano tu. Akaingia katikati ya simba mikononi akiwa amemkumbatia Biblia yake, huku akitaka kuanza kuomba na kukemea na kunena kwa lugha, lakini bahati haikuwa kwake. Hata dakika moja haikuchukua, akawa amebaki mifupa. Walichoambulia mashuhuda ilikuwa ni joo jekundu na nguo nyingine alizoingia nazo, Biblia pamoja na mabaki ya mwili wake. Baadaye Wakristo wengi walilaani kitendo chake walichokiita cha kipumbavu, wakati wachache walidai kuwa simba walikuwa na laana kwa kuwa walikuwa na pepo wachafu. Hii ni Ayo TV Update. Mimi ni Pasco Mwakioma.